بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika silsila ya Qasasul Anbiya tuendelea, tutajaribu insha Allah taala, Allah akituwezesha kumalizia kumzungumzia mtume wa Allah Ayub alayhi salatu wassalam, ambaye tulitaja kuwa apigiwa mfano katika subra aliyokuwa nayo alayhi salam. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia dua aliyoiomba Ayub alayhi salam ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuondolea yale madhara yaliyompata. Lakini kuna udharura wa kuzungumzia haqiqatu maradhi Ayub alayhi salam, uhakika wa maradhi yaliyompata Ayub alayhi salam, sababu katika hili jambo kuna maneno mengi ambayo watu huzungumza kuhusu maradhi ya Ayub yalikuwa vipi. Nusiba ila Ayub alayhi salatu wassalam ashya kathira. Ayub alayhi salam amenasibishiwa mambo mengi sana, mpaka baadhi ya vitabu taja annahu maridha hatta afahu an-nas liqadharatihi wa natnihi, kuwa alipata maradhi mpaka watu wakachukia kukaa naye, bimaana wachefukwa na roho wakikaa naye kwa namna alivyokuwa na maradhi na harufu inayotoka katika mwili wake. Waqalu, wakasema kana dudu fi jasadihi kathiran hatta innahu kharajat dudatun wa saqatat fi al-ardi فأخذها ووضعها في جسده مرة ثانية. Na wasema kuwa Ayub alikuwa amejaa na mabuu katika mwili wake, na yeye alikuwa na subra kiasi cha kuwa hata buu akianguka muokota amregesha tena kwenye mwili wake. Haya maneno yazungumzwa sana, hata sisi tulikuwa tunajua zamani tukiwa wadogo tuambie hivyo, Ayub mwili wake mzima ulikuwa umejaa vidonda na mabuu mpaka wakianguka pia yuwaregesha. Waqila innahu lamma antanat raihatuhu min kathrati ma antana min lahmihi anna qaumahu akhadhuhu wa alqawhu fi zibala. Wengine wakafikia mpaka kusema kuwa ile harufu yake ilivyozidi kunuka na nyama za mwili wake zilivyooza sana, jamaa zake wakamchukua wakamtupa pipani kama taka, sababu yuanuka alikuwa. Waqila tasaqata lahmuhu kulluhu, wengine wasema bali nyama zake katika mwili wake zilianguka zote, kabakia mfupa na mishipa mishipa tu. Alhasil kullu hadhihi turahat khuzabalat, hizi zote hizi hazina ukweli wowote ndani yake, ni watu tu wazungumza, wala hakuna ukweli wowote katika maneno haya. Na hapa ndio tuonyesha umuhimu wa mtu kusoma, kwa sababu aweza kumkosea heshima mtume katika mitume wa Allah, yeye akidhania kile anachokizungumza ni kisa, kisha akasikitika kweli kweli, na kumbe hakuna ukweli wote ndani yake. Ni kama kisa maarufu mashuhuri, nafikiri takriban sote tushasikia kuwa Umar radhiallahu anhu Ibn al-Khattab eti alikuwa wakati mwingine akikaa yuacheka, wakati mwingine akikaa yualia peke yake. Jamaa wakamuuliza, mbona mara ghafla hucheka, mara ghafla? Unasema huwa nikicheka nakumbuka wakati wa jahilia nilikuwa na sanamu namtengeza watende, kasafiri naye, ndaa ikanizidia, nikaanza kumkatakata mkono, mkono wa pili, kichwa, nkamla sanamu wote. Sasa nafikiria vipi nilikuwa nikiabudu kitu ambacho alafu nikakila. Sasa huwa najicheka, najiona nilikuwa mjinga sana, na nkilia ni kwa sababu ndiwahi kumzika binti yangu akiwa hai, na alikuwa yule binti akinitoa mchanga kwenye ndevu zangu, mimi namchimbia shimo, Yeye wanisafisha na sikumuonea huruma, nikamtupa ndani nikamzika. Hizi ni katika rawahu jirani, uongo mtupu, na si ajabu zimetungwa na mashia ili kuharibu jina la Umar. Haya, binti huyo aitwa nani? Sisi tumjua Hafsa Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyo pia hakusalimika na midomo nani ya mashia, wakamuita mkafiri kabisa, sallallahu alaihi. Kwa hiki kisa cha kusema kuwa Umar alimzika mtoto wake ni uongo, si kweli, wala haikuwepo katika tarehe ya Umar radhiallahu anhu jambo kama hili. Kwa hivyo halikuwepo hili, ni jamaa wamelitunga, na utaona watu misikitini wakizungumza kisa si kwa njia ya kuwa eti wamsimanga Umar, wamsifu nacho hichi kisa, lakini ukweli ni kuwa hili jambo limewekwa lina malengo yake, yani kuharibu kwa mfano tarehe ya Umar radhiallahu anhu arda. Kwa hakuwahi kuzika mtoto, na kama aliwahi uitwaje mtoto, wapi, lini, alikuwa na watoto wangapi Umar, na yupi huyu? Sisi tuona alikuwa na mabinti na ameozesha, mbona hakumzika Hafsa? Na Hafsa alimzaa tangu wakati wa nini, wa jahilia, mbona hakumzika radhiallahu anha? Kwa hivyo visa kama hivi viko vingi. Iko bahthi moja, nafikiri sikumbuki nani mwandishi Misri, katika mujallad 3 yazungumza visa kama hivi vya uongo tu ambavyo mara nyingi hawa qusas utaona wakivitoa, na hivi havikubakishwa katika masahaba tu na watu wema, la, bali watu wakafikia mpaka kufikia kwa nani? Kwa mitume wa Allah, wakatungiwa visa vingi. Na ndio maana nasema kuna umuhimu watu kusoma Qasasul Anbiya, kuondoa hizi khurafat na turahat na maneno ya uongo walionasibishwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na qusas mara nyingi sana waangukia katika jambo kama hili, kwa mtu aeleza kisa bora tu wale watu washtuke, waone kuna kisa cha ajabu kimetokea. Cha nani? Cha Musa. Wewe wajua kisa cha Musa na kuomba hazina za riziki wewe ukijua? Haya, sikilizeni vizuri. Sasa jamaa pale wakaa, Musa siku moja alimwambia Allah, mimi naomba unipe mimi funguo za riziki, niwe mimi natoa riziki. Unajua maana ya maneno? Wallahi ingelikuwa mtu yaelewa yazungumza nini, yazungumza maneno ya kufuru. Yani Allah ndiye ana sifa ya kuwa yeye ndio nani? Ar-Razzaq. Ni kama mwambie Allah, mimi nifanye mimi ni wewe kwa siku moja hivi, nitoe mimi riziki, niwe mimi ndio Ar-Razzaq. Jambo lawezekana vipi sasa? Hii ni sifa hasa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote katika viumbe aweza kuwa namna hii. Na Musa ni mtume wa Allah, kalimullah alayhi salatu wassalam. Kweli aweza kuomba kitu kama hiki? Kuwa mimi ndio nitoe riziki kwa walimwengu? Wewe utawajuaje hao walimwengu wote na riziki zao, mpaka wadudu na wanyama na vyote viumbe vya Allah uvipe riziki yake? Waweza? Nani anayeweza? Hii ni sifa hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisa kisikia jamaa kitoa mwanzo hivi mpaka mwisho, na watu masha Allah wamekaa makini kabisa wasikiliza, kisha baadaye wataanza kunukuu, kisha ndio namna hii ndio uzushi waenea na mambo ya kipuzi wakanasibishiwa nani? Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mtu achunge sana, usiseme nasikia, hakikisha nasikia. Maanake sisi mara nyingi tunazo hizi hearsay, nasikia watu, hakikisha, nenda kaulize ni kweli hiki kisa kimethubutu? Kama kimethubutu alhamdulillah, hakikuthubutu jiepushe nacho, usiingie katika nini? Uongo. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo hizi habari zote kuwa Ayub alayhi salatu wassalam mwili wake ulifanya wadudu, akawa na mabuu katika mwili wake kila mahali na nini, hizi zote ni habari ambazo hazina uhakika wowote ndani yake. Kwa hivyo riwaya hizi zote hazikutajwa la katika kitabu cha Allah wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama zingelitajwa katika Qur'an na sunna, ala al-ain wal ras, hakuna shida, tutakubali kuwa ni kweli kwa sababu Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu, lakini ni watu tu waeleza tu. Ulikuwepo wewe wakati akiwa mgonjwa, kwa hivyo ulijuaje? Lazima uwe utajua kupitia kwa nini?
Kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahi ni Qur'an na Sunna, na hakuna. Kwa hivyo ili useme kuwa alikuwa na maradhi haya, basi itabidi uwe na ushahidi juu ya hilo. يقول القاضي أبو بكر ابن العربي رحمه الله: لم يصح عن أيوب في أمره إلا ما أخبرنا الله عنه في كتابه في آيتين. Haikusihi kuhusu kisa cha Ayub alayhi salatu wassalam isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika aya mbili. Mwanzo ni katika suratul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anbiya akieleza kuhusu Ayub alayhi salatu wassalam asema: wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Na Ayub alipomuita Mola wake na kumuomba akasema, mimi yamenipata madhara na wewe ndio unayerehemu kuliko wote wanaorehemu. Allah subhanahu wa ta'ala aya inayofuata akasema, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, basi tukamuitikia maombi yake na tukamuondolea madhara aliyokuwa nayo. Ikatajwa kwa ujumla tu aliyokuwa nayo. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin, na tukampa watu wake na mfano wao pamoja nao kuwa ni rehma inayotoka kwetu na ukumbusho kwa wanaofanya ibada, watu wa ibada nyingi. Hii ni aya ya kwanza ambayo imemzungumzia Ayub alayhi salatu wassalam. Sehemu ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kisa cha Ayub, hatuzungumzii jina lake kwa sababu anatajwa zaidi, lakini tuzungumzia kisa chake katika suratu Sad. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wadhkur 'abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa 'adhab, na mkumbuke mja wetu Ayub alipomwita Mola wake akasema, kwa hakika shetani amenifikishia udhia na adhabu. Shetani amenifikishia udhia na adhabu. Allah asema urkud birijlik, akaambiwa pia ardhi kwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, basi haya maji baridi ya kuogea na kunywa. Kwa kuogea kwake ikawa ndio sababu ya kuondoa zile illa zilizoko katika mwili wake, ile maradhi, na kunywa ile maradhi yaliyoko ndani ya mwili wake akaondoka. Wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab, na tukampatia ahadi zake na wengine kama wao pamoja nao kuwa ni rehma kutoka kwetu na iwe ukumbusho kwa watu wenye akili. Kwa hivyo hizi ni sehemu mbili Al-Qadhi Abu Bakar Ibn al-Arabi rahimahullah kazitaja sehemu hizi mbili, kazitaja suratu Al-Anbiya na katika suratu Sad. Qala amma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam yasih anhu annahu dhakarahu biharfin wahid, ama mtume sallam haikuthubutu kwake kuwa alimtaja hata kwa herufi moja, illa qawluhu sallallahu alayhi wasallam bainama Ayyub yaghtasilu idh kharra alayhi, kisha akataja kile kisa ambacho tulikieleza katika kikao kilichopita. Alipokuwa yuoga wakashukishwa wale nzige wa nini, wa dhahabu. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea nzige wa dhahabu, akawa yuwanyakua wale nzige akiwatia kwenye nini, kwenye nguo yake, kama takavyotaja tena insha Allah taala. Kwa hivyo hakuna katika Qur'an na Sunna isipokuwa kiasi hicho ambacho kimeelezwa. Kwa hivyo anayekueleza zaidi ya haya thubutu katika sunna ya Mtume sallam na yale yaliyotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, itabidi aulizwe dalili kwa hilo. Kuna masala hapa, je, kule kuomba dua ni kinyume na subra kwa mtume wa Allah Ayub alayhi salam? Allah subhanahu wa ta'ala sema wadhkur 'abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa 'adhab. Na katika aya suratul Anbiya, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr. Je, kuna mgongano hapa kuwa Ayub asifiwa na subra na hapa tuambiwa alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu, Ayub alayhi salatu wassalam alikuwa na subra ya hali ya juu sana, na mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala haimaanishi amekosa Kusubiri, sababu hakuna mgongano baina ya dua na subra. Kitu ambacho chaenda kinyume na subra ni ashakwa, mtu kushtakia. Na hili lipo kwa baadhi ya watu. Utaona kuwa wakisalimiwa baadhi ya watu, vipi hali yako, ampelekea mashtaka yule mtu alimsalimia yote, sisi bana mambo mabaya hivi na hivi, taabu tupo nini, afanya nini? Ashtakia na kulalamika kuhusu ile jambo lilompata. Kadhalika atakayeeleweke mtu kusema kwa mfano tumbo la niuma au kichwa cha niuma haimaanishi kuwa yuashtaki. Hata Mtume salama anasema wa ra'sa, alipokuwa umwa na kichwa, Aisha radhiallahu anha amwambia wa ra'sa, qala bal ana wa ra'sa, mimi ndio kichwa changu cha niuma zaidi. Kwa hii haiendi kinyume na hiyo, lakini kuna kule kushtakia haswa, yani kama waona hii kadari iliyokupata ni jambo ambalo ni ovu nini, kama una suu dhanni na Mola wako, ukiingia katika ile shakwa, hapa ndio umekosa nini? Subra. Na mfano wake ni kama yule mama aliyefiliwa na mtoto wake, akawa amekaa kwenye kaburi la mtoto wake alia. Mtume salama kwamba ittaqillaha wasbiri, mche Allah na ufanye subra. Asema ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee wewe, hujapatwa na msiba ulionipata mimi. Hajui kuwa aliyemwambia maneno yale nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akapewa habari, wajua ulimjibu nani? Hili jambo likamtia dhiki sana yule mama, akakimbilia kwa Mtume sallam, akamwambia ya Rasulullah, lam a'rifka, sikukujua mimi kama ni wewe ndio uliniambia yale maneno. Faqala sallallahu alaihi wasallam, innama as-sabr 'inda as-sadmati al-ula. Sasa hata ukisubiri upate ajira yote mama. Subra ni pale unapopatwa mwanzo na msiba. Ulikuwa ufanye nini? Subra, si kushtakia. Kwa hivyo jambo la dua halina matatizo yoyote. Ayub hakumlalamikia mtu yoyote katika viumbe, bal lajaa ila Allah subhanahu wa ta'ala, likimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Ayub alikuwa ni da'iyan walam yakun shakiyan, alikuwa ni mwenye kuomba, si mwenye kushtakia yale aliyompata. Na dalili yake Allah subhanahu wa ta'ala asema fastajabna lahu. Na istijaba haiwi isipokuwa katika nini? Katika dua. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fastajabna lahu, kuonyesha kuwa Ayub hakuwa ni mwenye kushtakia, bali alikuwa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Masala mengine, hali shaitanu yamas bishar, je, shaitani aweza kukugusa na shari? Sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kuhusu Ayub, akataja kuwa Ayub alayhi salatu wassalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema massani yadhurru, katika aya suratul Anbiya na katika suratul Sad, massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Fahal ash-shaytan yamassu bish-sharri am anna al-amra kullahu biyadi Allah subhanahu wa ta'ala? Je, shetani kweli hivi aweza kukugusa wewe mwanadamu kwa shari, ama amri yote iko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala? Na Ayub ametaja wazi kwa hakika shetani amenifikishia udhia na adhabu. Jawabu ni kuwa anna al-amra kullahu biyadi Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa al-khaira wa khalaqa ash-sharr, mambo yote yarudi katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyeumba khairi, yeye ndiye aliyeumba shari subhanahu wa ta'ala. Bali huwa ra'su ash-shar ash-shaytan ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba. Viumbe vyote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa subhanahu an-nafi' ad-dar, Allah ndiye mwenye kumfikishia anayemtaka katika waja wake manufaa, na yeye ndiye anayemfikishia anayemtaka katika waja wake madhara. Lakini haya maneno aliyozungumza Ayub alayhi salatu wassalam jaa min babil adabi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, imekuja katika mlango wa adabu, ni kufanya adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, kutomnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala nini? Shari. Kwa sababu si katika adabu kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala shari. Na ndiyo maana katika dua ya Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Tizama maradhi akayanasibisha kwake yeye, kwa mimi nikipatwa na maradhi, lakini shifa akasema nini? Fahuwa yashfin.
Kiukweli asli ya maradhi aliyojalia nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini shari hainasibishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wake mzuri pia, Al-Khadir alayhi salam alipomuua yule mtoto Musa alayhi salatu wassalam akamwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin ila akhir al-ayat. Walipofikia mahali kuwa khalas sasa, akawa yomueleza Musa kuhusu yale mambo aliyoyafanya na sababu zake. Akamwambia wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini, ama yule kijana walikuwa baba yani wazazi wake ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. Tizama hapa vitendo vyote hivi avinasibisha Al-Khadhir kwa nani? Kwa nafsi yake yeye. Fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, lakini ukweli amefanya kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu kile alichokitaja ni shari, akajinasibishia nafsi yake. Lakini alipofika wa amma aljidaru, akasema wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Kisha akasema nini? Fa arada rabbuka, kwa sababu ni khair mahdh, akainasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo lugha nzuri walioitumia majini waliosikia Qur'ani kisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Maana angalia adabu waliotumia, wa anna la nadri asharrun, wakaileta bila ya kumtaja mtendaji wa ile shari. Asharrun urida biman fil ardi, kwa hakumtaja nani, lakini ikiwa ni shari yatako kwa watu wa ardhi, anayekadiria nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakumtaja. Lakini walipotaja uongofu wakasema am arada bihim rabbuhum rashada, wakanasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake washarru laysa, aliposema wal khairu kulluhu fi yadayka washarru laysa ilayka, hakunasibisha shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa Ayub aliposema maneno anni masani ash-shaytanu binusbin wa adhab, ni katika mlango huo, sababu shetani aweza kuwa ni sababu Allah amejalia, lakini hakunasibisha ile shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayub alayhi salatu wassalam alipoiomba hii dua, Allah subhanahu wa ta'ala akampa na kumuitikia maombi yake. Na haya nafikiri kama sikukosea tuliyazungumzia wiki iliyopita, sio? Tulitaja hapa namna Ayub alivyokuwa yuoga na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mpaka mke wake kumuuliza kwa kuna bwana mmoja afanana na wewe sana kabla ya kupatwa na nini na maradhi. Mtume wa Allah Ayub amefana, hakuna mtu nimemwona afanana naye sana kama wewe. Akamwambia ndio mimi, ndio mimi Allah subhanahu wa ta'ala shafanya nini? Ashaniponya. Na baada ya Allah kumpa shifa, qala wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa tukampatia ahli zake na wengine kama wao pamoja nao, kwa ni rehma kutoka kwetu na iwe ukumbusho kwa watu wenye akili, ulil albab. Hapa kuna kauli tatu za wanaovyuoni. Alqaulu alawwal, radda Allahu alayhi malahu wa waladahu alladhina matu ahyahum Allahu lahu marratan thaniya thumma katharahum. Wasema kuwa Allah alimrejeshia mali yake na watoto wake wale waliokufa, bimaana aliwafufua Allah subhanahu wa ta'ala mara ya pili, kisha akawakithirisha zaidi. Hii ni kauli ya kwanza. Alqaul athani, radda lizawjatihi shababaha, kuwa alimrejeshea mke wake ujana wake, akarudi kuwa mdogo ile mke wake. Hii ni kauli nyingine. Na Kauli ya tatu, ay ajarahu Allahu fi man baqiya min ahlihi wa jamaa bainahu wa bainahum fil akhirah, alipata ajri na Allah subhanahu wa ta'ala akambarikia katika wale waliobakia katika jamaa zake, kisha akamkusanyia yani baina ya Ayub na wale waliofariki katika jamaa zake akhira. Hii ni kauli ya tatu. Hizi ni akwali ambazo zitaja maulama, wallahu a'lam. طيب، الدروس والعبرة المستفادة من قصة أيوب عليه السلام. عبرة zinazopatikana katika hiki kisa. قصة أيوب هي قصة الإيمان الكامل والصبر الجميل. Mwanzo kisa cha Ayub alayhi salatu wassalam ni kisa kinachoonyesha ukamilifu wa imani, namna iman inapokamilika mja anavyoamiliana na mitihani inayompata, na subra iliyo nzuri ambayo ndani yake hakuna nini, hakuna shakawa wala kushtakia mtu yoyote kwa jambo mja linalompata. Iwe shakwa yake aipeleka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Inma ashku bathi wa huzni ila Allah, kama alivyosema mtume wa Allah alayhi salatu wasalam Yaqub kuambia watoto wake, inma ashku bathi wa huzni ila Allah, kwa mambo yako mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Ayub alayhi salatu wassalam. Pia miongoni mwa fawaid zinazopatikana katika kisa, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atampa njia katika mitihani inayompata, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna ambayo hakutarajia. Tizama Ayub alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia nzige wa dhahabu wapukutika, akawa awakusanya. Hivi kweli ushawahi kufikiria hivyo? Hajafanya kazi hivi wala vile wala, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea. Kwa hiyo kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala yaweza kuwa ni sababu ya mtu kupata, au bali ni sababu ya mtu kupata makhraj, kupata njia katika kila dhiki iliyompata. Na Allah akamjaalia riziki kwa namna ambayo hakuitarajia, akamfanyia usahali njia ambayo hakuitarajia. Mke wa Ayub alayhi salatu wassalam alikuwa na subra na alikuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu alikuwa yuwaweza. Ile miaka mingi iliyopita mume wake ni mgonjwa, akaachana naye kenda kutafuta mambo yake, akaenda zake. Lakini tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia wepesi kwa subra aliyokuwa nayo ya muda mrefu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika fawaid, ad-du'a la yunafi as-sabr, dua haiendi kinyume na subra, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wake Ayub alayhi salam kwa ile dua aliyomuomba nayo, na kadhalika hapo hapo akamsifu kwa nini? Kwa subra. Kwa amemsifu kwa ile dua na amemsifu kwa ile subra aliyokuwa nao Ayub alayhi salatu wassalam. Kadhalika jawazu istikthar min alhalal, yajuzu kwa mtu kukusanya zaidi mali katika mali ya halali, hakuna makosa yote. Kile ambacho ni makosa ni mtu kukusanya katika nini? Haram. Lakini maadamu ni halali, riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, basi haina shida mtu kuwa nao nyingi. Sababu Ayub alayhi salatu wassalam alipokuwa akipukutiwa wale nzige wa dhahabu, akiwakamata Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, sikukutosheleza wewe Ayub, si waona washuka waje kwako? Qala la ghina li an barakatika ya Allah, sijatosheleka na baraka zako ya Allah unazoniteremshia. Kwa hivyo akawa yuwakusanya, na huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hakuna makosa yote mtu kukithirisha ikiwa ile mali maadamu ni mali ya nini? Ni mali ya halali, hakuna makosa yote. Na kuna fawaid nyingi sana zilizoko ndani ya kisa. Hizi ni baadhi ya fawaid, wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala Tukikutana tena tutamzungumzia Nabiiullah Daud alayhi salatu wassalam. Sasa hivi ndio tutashuka kwa mitume wa Banu Israili. Tutamzungumzia Daud alayhi salam, kisha tuende kwa Suleiman, kisha baada ya Suleiman tumzungumzie Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam. Kwa mtiririko huo, kwa Daud mtoto wake Suleiman, baada ya Suleiman katika mitume wa Banu Israil ni Musa alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.